Yesterday, Eric Omondi was arrested. And the reason why Eric Omondi was arrested is that Eric Omondi was obstructing vehicles during the demonstrations over the rise price of the fuel. And now, if you listen to the interview of Black TV when he was interviewing the Embakasi MP, Babu Owino, he asked Babu Owino why Eric Omondi was not arrested immediately during the time he was demonstrating or was obstructing the vehicles on the road during the demonstration over the high price of the fuel. And what Babu Owino said is, these people actually, they have been looking for Eric Omondi. It's like now Eric Omondi has been hiding himself from the police so that he cannot be arrested. And then yesterday was Friday. And you remember, once you are arrested on Friday, even if they give you up, you are supposed to wait until Monday, meaning you are supposed to sleep in the cell for 2 days until Monday. Na Babu Owino tried to aweke bond, police bond ndiye atoke, lakini hakufaulu. Na it's like now police tense, wakiona ya kwamba umefungwa umelala jela kwa siku mbili, wanaona ya kwamba ni punishment. But according to Babu Owino says, when do you sleep in the prison for 2 days, it gives you more time to strategize your progress on what you to do next. Now according to Babu Owino, amesema ya kwamba hao watu wanalenga tu kumpunish Eric Omondi, ila alifika huko akajaribu sana bond itolewe atoke, lakini hakufaulu. Na you see, Eric Omondi was actually was arrested akiwa ndani ya ndege akielekea Kisumu yesterday, uwanja wa ndege. Hapo ndio alifanya nini? Alikamatwa. Kumaanisha ya kwamba there's somebody who had planned for his arrest that time because you know that Eric Omondi was traveling from Nairobi to Kisumu. Kumaanisha kuna mtu ambaye alikuwa anajua kwamba mahali tunaweza pata huyu Eric Omondi ni hapa. Ndio maana wakati amekamatwa tumeona ya kwamba Babu Owino ni mtu mzuri, ni mwanasiasa ambaye anafika watu karibu kipindi ambacho amekumbwa na misiba kama hii. Ila sasa kama alifanya makosa ya kuandamana, kwa nini hakuwa amekamatwa wakati ule? Wanamsubiria mpaka wakati ni wiki kama mbili zimepita nadhani. Ha? Nadhani ya kwamba there's a lot, lakini we want to thank Babu Owino for actually trying to help or rescue or Eric Omondi. But now Babu Owino has said on Monday Eric Omondi atatoka jela na baadaye mambo mazuri yataendelea na hakuna kesi hapo. Thank you.